Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni kama ambavyo ninaihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapatapo waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana jambo lilokuwa bora kuliko usia huu wa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, biqaulihi ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza. Ndugu zangu Waislamu, baada ya utangulizi huo, miongoni mwa neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni siku hii ya Ijumaa, ambayo ni siku adhimu, siku ambayo umma wa Kiislamu unakutana katika nyumba hizi za ibada kwa ajili ya ibada tukufu hii ya swala ya Ijumaa, lakini vile vile kuweza kukumbushana na kuelekezana mambo yanayohusiana na Uislamu wao. Hii ni miongoni mwa neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwetu sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu Waislamu, mada yetu kuu katika khutba yetu ya leo tazungumzia ubaya wa kudhihirisha maasi. Mada yetu kuu katika khutba yetu ya leo tutazungumzia ubaya wa kudhihirisha maasi, ubaya wa kutangaza maasi, ubaya wa kutangaza dhambi. Ndugu zangu Waislamu, nimependa tukumbushane katika mada hii kwa sababu inaonekana kwamba jamii ya Kiislamu sasa hivi imefikia mahala kumuona mtu anajisifia, kumuona mtu anatangaza jambo la dhambi, kwamba jamii yetu ya Kiislamu sasa hivi yani hatuoni kwamba kutangaza dhambi ni jambo baya, hatuoni kama kudhihirisha dhambi ni jambo baya. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tukaona kwamba tukumbushane juu ya jambo hili. Inawezekana wengine ikawa tumeghafilika juu ya jambo hili, ikawa tunaona ni jambo la kawaida, kumbe ni jambo baya sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kufanya dhambi ni jambo jingine na kudhihirisha dhambi ni jambo jingine. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika sura Al-Anbiya aya ya 35. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wanabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba tutakujaribuni nyie, tutakupeni mitihani, ama iwe ni katika mambo ya shari au iwe ni katika kheri, lakini tunapokujaribuni Unapopewa mtihani, basi ufahamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuingiza katika vipimo, lakini ufahamu kwamba mtihani huo unatakiwa kwamba wewe ufaulu, kwani sisi tutarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kutulipa juu ya yale ambayo tunayoyafanya. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatupa maelekezo katika jambo hili la kudhihirisha dhambi. Tuambia kwamba unapojaribiwa, mnapopewa mitihani, basi jistirini. Umeshapatwa na mtihani, umeshafanya jambo baya la kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, umeshafanya dhambi kubwa ya fedhea. Sasa kwa maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatuelekeza kwamba si ishatokea bahati mbaya umeteleza ukafanya jambo la dhambi, basi jistiri. Haya ndio maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea kutuelekeza sema, kullu ummati mu'afan illa almujahirin wa inna min almujahara an ya'mala ar-rajulu bil-layli 'amala thumma yusbih wa qad satarahu Allahu alayhi fayaqul ya fulan amiltu al-bariha kadha wa kadha wa qad bata yasturuhu rabbuhu wa yusbihu yakshifu sitra Allahi alayhi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia kullu ummati muafan, watu wote wakifanya dhambi ni wenye kusamehewa. Kila mtu anayefanya dhambi ni mwenye kusamehewa muda tu atakapoamua kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Illa almujahirina, isipokuwa hawa. Mtume asema hawa hawasamehewi. Mujahirina ni kina nani? Ambao hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala asema kwamba hawa wakifanya dhambi Allah hawezi kuwasamehe, ni wakina nani? Mtume asema an ya'mala ar-rajulu bil-laili amala, ni mtu kufanya jambo usiku, ni mtu kuamua kujificha usiku, akaenda akatafuta sehemu ya faragha akafanya jambo la dhambi. Thumma yusbihu wa qad satarahu Allahu alayhi, fanya jambo la dhambi usiku akajificha. Thumma yusbihu wa qad satarahu Allahu alayhi, kisha akapambaukiwa na asubuhi, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemstiri. Kafanya dhambi usiku, alijificha baada ya kuona kwamba ni jambo baya, mpaka akafika asubuhi, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa amemstiri, na ile dhambi yake hakuna yoyote anaifahamu, hakuna yoyote anayejua, hakuna yoyote ambaye alimuona wakati anafanya ile dhambi. Kafanya usiku akafika mpaka asubuhi, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemstiri. Lakini kwa kuwa sisi imefikia mahala kwamba hata kutangaza jambo la dhambi kwamba ni kama ni fashion, yaani mtu kule kutangaza dhambi ni ufahari, basi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema mtu huyo baada ya kufika asubuhi, pamoja na kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amemsitiri, huyu mtu ahangaika, atafuta rafiki yake, atafuta jamaa yake wa karibu. Akishampata fayaqulu ya fulani amitu albariha kadha wa kadha, ambia rafiki yangu, usiku wa leo bwana, yule binti aliyokuwa akinisumbua muda mrefu bwana, usiku wa leo bwana, ile dili ambayo nilikwambia ilikuwa ikinisumbua bwana, leo nimefanikisha. Yaani mtu anajisifia, anakuja kutangaza jambo baya la dhambi ambalo wakati analifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala amemstiri, lakini kwake yeye ufahari, Aona kwamba ni kufika asubuhi, yafikia mahala mtu anaona mpaka ile asubuhi pia yachelewa, kwamba ni kutapambazuka saa ngapi mimi nikamwambia rafiki yangu nilichokifanya usiku. Waqad bata yasturuhu rabbuhu, tumeasema huyu mtu alilala akiwa bwana wake amemstiri kabisa, melala amemstiri. Wayusbihu yakshifu sitra Allahi alayhi, hatimaye kwamba anapambaukiwa, inafika asubuhi, yakshifu sitra Allahi alayhi, ile stara ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyostiri usiku mzima, yeye anaamua kuiondoa. Mtume asema mtu wa namna hii Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehe. Unapofanya dhambi, kinachotakiwa kwamba wewe kwanza atakiwa ujute, urejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sio kukaa na kuitangaza dhambi. Dhambi Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe pale ambapo umefikia mahala ukaona kwamba utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anakusamehe. Lakini jambo la kutangaza dhambi, mtu wa namna hii Allah subhanahu wa ta'ala asema hawezi kumsamehe. Leo imekuwa ni jambo la kawaida sana Waislamu kumuona mtu amekaa kijiweni atangaza dhambi, dhambi ambayo ameifanya hakuna yoyote anayemfahamu isipokuwa ni yeye mwenyewe, lakini ufahari ili aonyeshe kwamba yeye ni nani. Basi ni kukaa kijiweni ukamsikia mtu anatangaza dhambi. Leo hii ni jambo la kawaida sana kumsikia mtu atangaza, bana, katika mkeka leo bana, nimekula kiasi fulani, nimefanikiwa kiasi fulani. Yaani hata yale mambo ya kamari, jambo ambalo kwamba mtu ameshajaribiwa, wewe umeshajaribiwa Muislamu, hilo jambo umelifanya pengine ukiwa chumbani kwako wewe na simu yako, Allah subhanahu wa ta'ala amekusiri. Sasa mbona unakuja unatangaza? Kwani hujui kama hili jambo ni la dhambi? Waislamu sasa hivi imekuwa jambo la kawaida kusikia Muislamu anatangaza jinsi ambavyo amepiga hatua katika hiyo kazi yake, lakini baada ya kuwa anaiba. Asema vipi bana katika kazi bana, kama si ile njia mbadala bana, hapana, huwezi ukatoboa. Ya sasa hivi bana, kazi kama kazi kwa kutegemea mshahara, lazima kuwe na njia mbadala. Mimi nilifanya kadha kadha kadha, niliiba hichi, nikapeleka hivi, nikafanya hivi, ndio unayaona kwamba ndo haya mafanikio yangu ambayo nimeyapata. Lakini kama ingekuwa ni kutegemea mshahara tu nasingefika hapa. Lakini Muislamu si watangaza dhambi? Hii ni dhambi umeshaifanya, Allah subhanahu wa ta'ala amekustiri, mbona watangaza? Waislamu, kutangaza dhambi ni jambo baya sana. Allah subhanahu wa ta'ala hatoweza kutusamehe sisi pale ambapo mtu ambapo ameshateleza, amefanya jambo la dhambi, alafu baada ya hapo akaamua kwamba dhambi hii kwamba aweze kuitangaza na aweze kuiweka wazi kwa jamii ili watu kwamba waweze kufurahi na kumuona kwamba yeye ni mtu ambaye ana akili sana. Watu wa namna hii Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba hawezi kuwasamehe. Ndugu zangu Waislamu, kutangaza dhambi ni jambo baya, kufanya dhambi ni jambo jingine. Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akakusamehe baada ya kutubia, lakini kitendo cha kuitangaza dhambi ambayo umefanya ili ni jambo baya sana. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum minal ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd, usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallah.
Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na khutba yetu ya pili, ikiwa mada yetu tunakumbushana juu ya ubaya wa kudhihirisha dhambi. Katika khutba yetu ya kwanza nimeongelea ubaya wa kudhihirisha dhambi kwa mtu yeye kama yeye mwenyewe akafanya jambo lake la dhambi, alafu yeye mwenyewe akaamua kuingia mtaani akaamua kulitangaza. Katika khutba yetu ya pili tutazungumzia mada ni hiyo hiyo, lakini tunazungumzia upande wa pili, ubaya wa kutangaza dhambi, lakini kwa mtu ambaye kwamba kamuona mwenzake, amejua mwenzake kwamba kuna jambo baya ambalo amefanya la fedhea, alafu yeye akaamua kuchukua hatua kuingia mtaani kwenda kumtangaza mbele ya jamii. Tutazungumzia ubaya huo huo wa kutangaza dhambi, lakini katika jambo la kustiriana Muislamu kama Muislamu, kwamba vipi Uislamu unamtaka amstiri Muislamu mwenzake pale atakapokuwa ameteleza, pale atakapokuwa amepatwa na jambo baya la fedheha. Uislamu unataka kwamba tufanye nini ikitokea mwenzako ameshapatwa na jambo baya, ameshateleza, ameshafanya dhambi, ameshamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Uislamu unatuelekezaje? Tuingie mtaani tumtangaze au nini Uislamu unatuelekeza? Hichi ndio ambacho tutazungumzia katika hotuba yetu ya pili. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Nuri, innal ladhina yuhibbuna an tashia al-fahisha fil ladhina amanu lahum adhabun alim fid dunya wal akhirah. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika wale ambao wanaopenda yaenee maovu ya wale walioamini. Yaani kuna mtu yeye ufahari na mapenzi yake ni kuhakikisha kwamba fulani yale mabaya yake yameenea mtaani, yaani kwamba mtu ili awe na furaha. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonya, anasema wale wanaopenda yaenee maovu ya wale walioamini. Washafanya maovu, wameshateleza, Allah ameshawapa mtihani. Sasa wewe ukawa wapenda kwamba yale maovu yaenee. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema lahum adhabun alim fi dunya wal akhirah. Allah asema watu hao wana adhabu kali duniani na akhira. Jambo la kutangaza mwenzako, jambo la kwamba mwenzako afanya jambo baya alafu wewe ukaingia mtaani kumtangaza. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema watu wenye tabia hiyo hawa wana adhabu kubwa sana, lakini duniani, lakini pia na kesho akhera. Nafahamu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia asema kwamba mwenye kumwaibisha ndugu yake Muislamu kwa jambo la dhambi, yani ashafanya, haina maana kwamba akishafanya kwamba wewe kwamba ndio umepewa kibali cha kumtangaza. Asema mwenye kumwaibisha ndugu yake Muislamu kwa jambo la dhambi, basi afahamu kwamba hatakufa mpaka na yeye atakuja kulifanya. Waislamu, tunachotakiwa unapoona mwenzako kateleza, amefanya jambo baya la dhambi, kinachotakiwa ni kumuita na kumpa nasaha. Ye mwenyewe atakiwa atubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi jukumu letu ni kumuita na kumpa nasaha. Huu ndio Uislamu, sio kuingia mtaani, fulani bwana mzinifu sana, fulani bwana mwizi sana, fulani bwana yule bwana anagushi sana. Uislamu hautuelekezi, na ndio mazungumzo yetu ambayo yametutawala katika mabaraza yetu. Yaani kukaa mtu akawa anamchambua mwenzake, anamtangaza mwenzake kwa jambo baya la dhambi, sisi tunaona kwamba ni jambo la kawaida. Hapana, Uislamu unatukataza tuitane, tupeane nasaha. Huwezi kumfikia moja kwa moja, tafuta mtu ambaye waona kwamba huyu anaweza akamfikia, basi anaweza akamfikishia ule ujumbe na akampa nasaha. Huu ndio Uislamu. Miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa mambo ya kawaida Waislamu kutangaziana ni mambo haya ya uzinifu haya. Yaani kusikia mahala Muislamu akawa athibitisha kwamba mtu fulani bwana ni mzinifu bwana. Wewe kwani ufahamu yule binti fulani kwamba yule bwana ni mwenzake. Haya ni mambo ya kawaida. Nimewaona bwana wanatoka bwana katika mlango wa gesti kabisa. Sawa, umewaona wanatoka kwenye mlango wa gesti. Kwani ehe, ukishawaona wanatoka kwenye mlango wa gesti, ehe, Uislamu unakuelekezaje? Unakuelekeza kwamba uingie mtaani kwamba ukatangaze kwamba hawa ni wazinifu, au Uislamu unakuelekezaje?
Katika vile vita vya Bani Mustaliqi vile ambavyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa wake zake aliyokwenda nao ni Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, katika kisa ambacho ni maarufu na wengi wanakifahamu. Tunafahamu kilichotokea kwa Mama Aisha na Safwan bin Mu'attal. Wakati jeshi linarudi kwa haraka haraka, sikusudii kuzungumzia hicho kisa. Mama Aisha alikuja akajisikia haja, akashuka katika ile mnyama wake akaingia kwenda kujistiri. Baada ya hapo Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, jeshi likamwacha, msafara ukaondoka. Safwan ibn Mu'attal alikuwa yeye akitembea nyuma ya jeshi, kuja akamkuta Mama Aisha, hakumuuliza kitu chochote, akampigisha mnyama yule magoti, akampandisha, akakimbilia jeshi. Walivyolikuta jeshi tu, kitendo cha watu kumuona kwamba Safwan ibn Mu'attal ameingia na Mama Aisha, wanafiki wakenda wakaanzisha kwamba hapana, huyu nani Safwan ibn Mu'attal, hapana, isipokuwa huyu atakuwa amezini tu na Mama Aisha. Hizi itakuwa ni njama zao na ni mipango yao wamepanga ili kwamba yeye abaki nyuma wakutane. Lile jambo likaenea na Waislamu wakenda wakalivaa lile jambo, likaisumbua sana ndoa ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na mke wake Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Sasa wale wakawa wanaeneza jambo lakini ambalo hawana ushahidi nalo. Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala akaja akazishusha aya ambazo za kuelekeza sisi Waislamu kwamba akikujia mtu na habari kwamba fulani ni mzinifu, fulani yule ni msichana wake, fulani yule anatembea naye, mtu akikujia na habari ya aina hii, Muislamu watakiwa ufanye nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaeleza Waislamu, laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khaira wa qalu hadha ifkun mubin. Mwenyezi Mungu akawaambia, kwa nini nyinyi mliposikia kwamba watu wasema kwamba fulani amezini, pale mliposikia, kwa nini nyie msiwadhanie Waislamu wa kiume na Waislamu wa kike, kwa nini msiwadhanie kheri na mkasema kwamba hili jambo hili kwa hawa haiwezekani? Kumbe Uislamu unatufundisha kwamba akikujia mtu na habari mbaya, sijui fulani ni mzinifu, fulani tumemwona na msichana fulani wamesimama, kumbe Uislamu yatakiwa tuseme kwamba sisi hapana, nimekusikia lakini hapana, kwa yule hili haliwezekani. Yaani yatakiwa kwamba wewe uwe upande wa huyu anayetuhumiwa, yaani ukanushe. Laula ja'u alayhi bi arba'ati shuhada, Mwenyezi Mungu anasema kwamba kwa nini wasingekuja na mashahidi wanne? Fa in lam yatu bi arba'ati shuhada fa ulaika inda Allahi humul kadhibun, pale ambapo waliwakosa mashahidi wanne, basi hawa watu ni waongo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi ukamzulia mtu, ukamzushia mtu kwamba huyu ni mzinifu bila kuwa na mashahidi wanne. Huu ndio Uislamu unavyotuelekeza. Unapataje ujasiri kama Muislamu ukakaa kijiweni ukawa unamuelezea fulani ni mzinifu, eti kwamba kwa sababu tu kwamba umeona kasimama na msichana fulani au umeona wanatoka sehemu fulani? Uislamu haupendi sana watu kuchafuana majina. Ili uthibitishe fulani amezini lazima mashahidi wanne. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia, italaqawnahu bialsinatikum wataquluna biafwahikum ma laysa lakum bihi ilm watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Asema kumbukeni pale mlipokuwa mkipokezana yale maneno kwa ndimi zenu, fulani mzinifu, huyu kampokeza huyu, huyu kampokeza huyu, huyu kampokeza huyu, kama tunavyofanya sisi tunapokezana. Wataquluna biafwahikum ma laysa lakum bihi ilm, ikawa mnaongea kwa vinywa vyenu ma laysa lakum bihi ilm, jambo ambalo wala hamna elimu nalo. Tena watahsabunahu hayyinan, mkafikiria kana kwamba ni jambo jepesi, wa huwa inda Allahi adhim, kumbe jambo la kumzulia mwenzako uzinifu na wala huna mashahidi wanne, jambo hili kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo baya sana. Hii ni tabia yetu ambayo tuko nayo, tunaishi nayo kama umma wa Kiislamu, imekuwa ni jambo la kawaida sana.
Zikija taarifa kwamba fulani ni mzinifu, Mungu anatuelekeza laula in sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha. Sawa, bado tumesikia kwamba tumekusikia unasema kwamba fulani ni mzinifu, sawa, lakini ma yakunu lana an natakallama bihadha, sisi Uislamu hauturuhusu kuyazungumza haya. Sawa, umetuletea hizi taarifa, lakini Uislamu hauturuhusu kuyazungumza. Basi yawe amefanya hakufanya, lakini Uislamu unatukataza sisi kuyaeneza haya. Watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Ya'idhukum Allah an ta'udu limithlihi abada in kuntum mu'minin. Mungu anakuonyeni msije mkarudia tabia hii ikiwa nyinyi ni waumini, kwa sababu waumini hawana sifa za namna hii. Hakuna jambo baya kama kuchafuana majina katika mambo ya uzinifu. Hilali bin Umayya, huyu ni mmoja kati ya wale maswahaba watatu wale waliokutwa na mitihani katika vile vita vya Tabuk, akiwepo huyo Hilali bin Umayya, akiwepo Ka'b bin Malik, akiwepo Murara bin Rabia. Huyu alikwenda kwa Mtume siku moja, akenda akatoa maelekezo, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, bwana Mtume, bwana, jana usiku mimi niliyofika nyumbani nilikuta kuna kidume kiko juu ya mke wangu. Nilimkuta mwanamme yuko juu ya mke wangu, nimemuona hivi kwa masikio yangu, nimemuona kwa macho yangu na nikasikia kwa masikio yangu. Yaani kamuona hivi kwamba wanaendelea, na kama kuna minung'uno na vitu gani, anasema akasikia kwa masikio yake. Anakuja kwa Mtume, anakuja kushtaki kwamba mimi jana nilimuona mke wangu anafanya uzinifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia lini Hilali bin Umayya? Alimwambia lini Hilali bin Umayya? Alimwambia albayina au haddu fi dhahrika, mashahidi au hadi inahusu mgongo wako. Nataka mashahidi wanne. Kama mashahidi wanne hawapo, basi adhabu inakuhusu. Hebu angalia, huyu kamuona kabisa mwanamume yuko juu ya mke wake. Mtume anamwambia kwamba nataka mashahidi wanne au bila hivyo hadi inakuhusu. Kamuona yuko juu. Tena huyu ni katika wale maswahaba watatu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala alikubali toba juu lao. Pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoongea katika aya za mwisho za sura At-Tauba, laqad taba Allahu ala nabii wal muhajirin wal ansari alladhina tabauhu fi sa'ati usra, akaenda wa ala thalathati alladhina khulifu au ala thalatha, mmoja wapo ni huyu Hilal ibn Umayya. Akamwambia ya Rasulullah, yani idha raa ahaduna mamraatihi rajula yantaliqu yatalmisu albayina, kwamba mtume, kwamba mtu kabisa, kwamba ina maana akimuona yani mke wake na mwanamume kabisa wanaendelea na tendo, kwamba mtu aondoke akatafute mashahidi. Hilal ibn Umayya amwambia mtume, ina maana kweli naona kabisa kwamba kidume kiko juu ya mke wangu, kwamba mimi niondoke nikatafute mashahidi. Faja'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam albayina au haddu fi dhahrika, mtume akaendelea kuwa na misimamo, nataka mashahidi wanne au hadi na kuhusu. Sasa hebu angalia tukio la namna hii, na mtume amwambia nataka mashahidi wanne au hadi. Hadi gani ambayo ilikuwa inamhusu Hilal ibn Umayya? Walladhina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jadda wala taqbalu lahum shahadatan abada wa ulaika humul fasiqun. Yani kitendo cha kuja kusema kwamba fulani amezini na huna mashahidi wanne, Mungu asema walladhina yarmuna almuhsanati, wale wanaowazulia wanaowatuhumu wanawake wenye kujihifadhi kwamba ni wazinifu, walam ya'tu bi arba'ati shuhada, na wasije na mashahidi wanne, fajliduhum 80 jadda, watandikeni kila mmoja fimbo 80. Adhabu ya mtu kusema kwamba fulani amezini hana mashahidi wanne, Uislamu unamtaka atandikwe fimbo 80. Hilali bin Umayya aambiwa lete mashahidi wanne au hadi. Sasa hivi kuna jambo lilokuwa wazi kuliko hili la Hilali bin Umayya?
Lakini Mtume amtaka mashahidi wanne. Sasa angalia tukio la Hilal ibn Umayya, na atakiwa mashahidi au haji. Sasa angalia wewe watengeneza hoja kwamba eti nimewakuta kwenye mlango wa gesti wanatoka. Huyu amemuona yuko juu. Kamuona yuko juu. Tukimalizia, Hilal ibn Umayya kasema Mtume bana, naapa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ninaamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atashusha aya itakayoweza kuokoa huu mgongo wangu na hadi ninachongea mimi ni kweli. Kwa hiyo naamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atashusha aya itakayoweza kuniokoa mimi na hadi. Kaja kashuka haya, walladhina yarmuna azwajahum walam yakul lahum shuhada illa anfusuhum fashahadatu ahadihim arba'a shahadatu billahi innahu lamina sadiqin wal khamisa inna la'natallahi alayhi kana minal kadhibina. Zikija zikashuka aya za kulaaniana. Hii mada ya al-li'anu katika Uislamu ni mada ambayo ni pana inayojitegemea. Lakini Hilal ibn Umayya ikatoka hukumu kwamba mtu yeyote atakayemzushia mkewe kwamba amezini, shahidi ni yeye, kama yeye tu hana mashahidi wanne, yatakiwa ale kiapo mara nne, ale kiapo mara nne, lakini mara ya tano yatakiwa aseme laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ishuke juu yangu kama hayo ninayoongea mimi kuhusu huyu mke wangu kwamba ni uongo. Waislamu tuwe na tabia ya kustiriana. Uislamu hautuelekezi kwamba kila ukimwona mwenzako eti kafanya jambo la dhambi kwamba wewe ukatangaza. Hapana, Uislamu unatukataza mambo ya kutangaza uzinifu, mambo ya kutangaza kamari, mambo ya kutangaza wizi. Haya ni mambo ambayo hii ni mitihani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshatujaribu. Kwa hiyo zikashuka aya, mwisho wa siku Hilal ibn Umayya na mke wake wakenda wakaingia katika kwenda kulaaniana, jambo ambalo lilifikia mahala kwamba ndoa yao hawa ikaja ikawa kabisa, ikaja ikafutika kabisa. Kama tulivyozungumza, mada hii ya li'anu ni mada ambayo ni ndefu na inajitegemea. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma ra sahibi nabiyyika Abi Bakr as-Siddiq taqi والحليف المحراب عمر بن الخطاب الفاروق النقي وجامع القرآن عثمان بن عفان ذي نورين الزكي وعن باب العلم علي بن أبي طالب الوفي الرضي وجميع الصحابة والتابعين والتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين. اللهم في المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة.